Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza tangazo muhimu lilionifikia kutoka mbinguni. Tangazo la Yesu la leo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025 limenifikia kutoka mbinguni likitaka niukumbushe ulimwengu siri ya neno. Leo nikiwa katika maombi, Roho Mtakatifu wa Yesu akanena, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yesu anaongea katika roho, nenda ukaukumbushe, nenda ukaukumbushe ulimwengu umuhimu wa kutumia neno langu vizuri. Maana naona watu wangu, wanangu, wanazidiwa uhodari wa kutumia neno langu na wana wa giza. Yesu akawa anaongea katika ulimwengu wa roho. Mvua hainyeshi, mvua hainyeshi sababu sio mimi nilinena, bali wana wa giza walinena kwa kutumia vifaa vya utabiri. Utabiri yani uganga wa kizungu ulioboreshwa. Na mliposikia mkaamini, ikawa sauti ya Yesu akiwa anaongea. Kumbuka, imani yako ndiyo matokeo yako. Akanisisitiza, kumbukeni imani yenu ndiyo matokeo yenu. Unaona? Yakumbukeni maneno yangu. Akaongea Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Anasema, yakumbukeni maneno yangu. Niliponya watu kwa imani zao. Nikarejeshwa kitabu cha Luka 18 mstari wa 41 hadi 42, jinsi Yesu alivyozungumza kwa yule kipofu. Wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Umeona? Yesu akasema, kumbukeni neno ni roho, na neno lolote lile ni roho. Inawezekana ikawa roho ya mauti au roho ya uzima, na neno la roho ya uzima linatoka mbinguni. Yesu akanena, neno la roho ya uzima linatoka mbinguni. Neno la roho ya uzima linatoka mbinguni, na ni la Yesu pekee lililobeba roho ya uzima wa milele. Wana wa giza wanajua sana siri hii, na baba yao Shetani anajua sana. Ndiyo huwatuma kutabiri na kunena mabaya daima, ili mteseke na kumlaumu Mungu wa mbinguni. Na ndilo lengo la Shetani toka mwanzo. Yesu Kristo akiwa anaongea katika ulimwengu wa roho. Bali mimi nilinena barikini tu, wala msilani toka zamani, ili mpate kuishi kwa amani, furaha na upendo katika ulimwengu huu, kabla sijaja kulinyakua kanisa. Yesu akazidi kuongea, kumbukeni maneno ya mauti hayatadumu milele. Akasema kumbukeni maneno ya mauti hayatadumu milele, japo huchelewesha baraka zenu mnapoyaamini. Yesu akanena tena kwa huzuni kubwa sana na msisitizo hili, tupinge maneno yote yasiyo na uzima kwa damu ya Yesu. Akasema tupinge maneno yote yasiyokuwa na uzima kwa damu yake Yesu Kristo. Maana damu ya Yesu ndiyo sadaka kuu kuliko zote na ilimshinda Shetani. Rejea kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 10 hadi 11. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Unaona? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Umeona? Yesu akanirejeshea mifano ya maneno ya kupinga kwa damu ya Yesu Kristo njaa, vita, magonjwa, umaskini, upendo kupoa kwa watu, mvua kutonyesha na mengine yote ambayo yanawasumbua wana wa ulimwengu, ambao Mungu aliwatakasa na akataka wafurahie maisha wakiwa ndani ya Yesu, ili maneno ya Yesu yaliyejawa baraka yatililishe baraka ulimwenguni daima, na tuuone upendo wa Mungu na utukufu wake kwa macho. Na maneno haya siyo yangu, bali ni ya Yesu kutoka mbinguni, yaliyonifikia leo tarehe 9 mwezi wa 3, yakitaka tupate kutumia neno la Yesu la baraka ili tupate kupona. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.